Asifiwe. Mimi niwashukuru kwa uvumilivu, lakini kwa nia njema ya kutaka mpira wa Mufindi uende, kwa sababu kwa muda toka mliosubiri mpaka hapa sio mchezo kweli, mlikuwa na vilabu kweli mnafanya kitu kikubwa. Nakumbuka kwamba kutoka Iringa mjini, wilaya ambayo ina nguvu zaidi ni Mafinga, lakini saa hizi kisoka Mafinga iko juu kuliko wilaya zote mkoa wetu wa Iringa, kwa sababu bingwa wa mkoa mpaka sasa anatoka wapi? Mafinga. Kwa hiyo vibe ambayo mmeionyesha, niwashukuru sana pia na kamati ya uchaguzi kwa kuwa na flexibility, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo kamati ya uchaguzi mmefanya nje ya kanuni, lakini kuhakikisha mnao wafanyia shughuli yao wanalizika. Mfano nikitoe, kuhesabu kura huwa ni kanuni zinavyoongoza, huwa ni kamati yenyewe inaamua, ila inaweza ikampa option anayegombea au msimamizi anayegombea kuja kuungana na kamati, lakini kamati ikafanya kama mambo ambayo saizi mjomba Magufuli anafanya wazi wazi. Kwa hiyo ni kinyume na taratibu, lakini iliona ni matakwa ya wagombea pamoja na wapiga kura, ngoja tuyafanye. Kwa hiyo hii ndio flexibility ambayo sisi tunaipenda, lakini yote ilikuwa kwa lengo zuri, na nimeipenda issue ya Malata. Ni watu ambao tunahitaji kwenye mpira. Kashindwa kwenye box, lakini bado tunahitaji huduma yake kutokana na nini anakifanya katika mpira. Tumepata tu taarifa, nafikiri na kamati wakabariki bila shaka, na kamati ya utendaji iliyochaguliwa maana ndio yenye mamlaka mpaka sasa, sababu wanaweza wakamreject hata kama wamepitisha, sababu sasa wana nguvu, si ndio? Kamati ya bwana Gift. Lakini wakiamua, wakiona hii inafaa, basi haya maombi yaliyotolewa yapitishwe kwa lengo zuri tu la kusaidia timu. Lakini kubwa niliseme moja, nikushukuru sana mzee Mwamalekela. Namshukuru kwa sababu moja, wajua ni wachache ambao anaweza akashindwa kwenye box, lakini akasimama kwa ujasiri akaelezea nini alikuwa anataka kufanya kwa mkoa. Kwa hiyo ameonyesha dhahiri kwamba kweli shujaa, he's a hero, kwamba alikuwa amepambana kwa ajili ya wilaya, si ndio? Lakini yametokea mageuzi kwa sababu hii ni demokrasia, kuna kushinda na kushindwa. Bahati mbaya leo kijiti amepokea mtu mwingine, lakini ameahidi kwamba hatowaacha, sababu na imani mmoja wa watu wanaojua vitu vingi Mufindi, yeye mmoja wapo. Si ajabu alishindwa katika mbinu ya kuviwasilisha na nyinyi mkashindwa kumchagua, lakini sasa kwa sababu yupo mwingine anaweza akapitia kwa huyo mwingine, mambo tukaenda mbali zaidi kuliko akiachwa pembeni. Lakini hata sisi kama mkoa tunaangalia vitu kama hivi, wagombea wote kwa nafasi zao, waliofanya kitu, waliojaribu kupigana na hata wakaanguka, tutawashauri wenzetu, ndugu zetu, jamani, mnaoneje kwenye nafasi gani? Ndio, mnaoneje mpe kwenye kamati gani, hasa kwenye hizi kamati. Lakini pia hata mkoani na sisi tuna kamati kwamba huyu mzee anaweza akatufaa kwenye kamati gani, na mwingine yoyote ambaye ameshindwa lakini aligombea mheshimiwa pale, tunaweza lazima tuwafikirie wawe kwenye kamati gani, sababu ile kuthubutu tunaona kwenye siasa mzee Magufuli, si ndio? Hata mzee Kikwete, wale wote katika ile series waliogombea kwenye zile top walikuwa wanapewa nafasi. Kwa hiyo hata sisi hatuto sita kufanya hivyo. Lakini kingine ni niseme ni sehemu ya flexibility. Amesema vizuri sana mdogo wangu Fabian, si ndio? Wakati anacheza nimewahi kuwa kiongozi wake kwa wakati fulani, wakati wa mkurugenzi aliyepita akiwa na timu ya mkurugenzi. Kilichofanyika bado kwenye kamati ya uchaguzi pamoja na chama cha mpira, tulikuwa tunataka kudhihirisha kwamba hawa tunawahitaji, lakini kwa taratibu serikali baada ya pale kusema tutakiwa wote tukae nje. Nakumbuka kuna chaguzi tulifanya ya mkoa, tulikuwa tuna mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa Mama Masenza by then, lakini ilibidi wasimame nje, kamati iendelee. Tulifanya uchaguzi wa taifa Arusha, wakati tunamchagua Karia, walikuwepo mawaziri, ilibidi watoke nje, kamati iendelee. Lakini hapa kuhakikisha kwamba tunachokifanya serikali tunahitaji ya Mufindi, na tunapenda sana serikali itupe support, na hatujafurahia kabisa Ambapo discrepancy ambazo zilikuwa zimetokea kati ya mpira na serikali. Maana tulisikitishwa pia kuona timu ya Mafinga Academy inaenda kuomba msaada, alafu serikali bado inaonekana haiwaelewi watu wa mpira. Yaani bahati nzuri afisa michezo ameelezea, kwa sababu tu ni habari walizokuwa wanazipata potofu. Kwa hiyo hata sisi watu wa mpira tujaribu, tunapopata nafasi za kuongea na wenye mamlaka tuongelee vizuri mpira, lakini ukiongelea vibaya ndio unakuja kuharibu kila kitu. Kwa hiyo unakuta asilimia zaidi ya 90 ya timu ya Mafinga Academy inasaidiwa na Iringa mjini. Kwa hiyo bwana, kila siku safari zake Iringa mjini, Iringa mjini wanahakikisha timu inaenda. Kwa hiyo wakati wenye timu tupo Mufindi, kwa nini tuikimbie? Kwa nini tushindwe? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa umoja wetu, hata sisi vilabu tunapocheza tuhakikishe tunazisaidia timu ambazo zinawakilisha kitaifa, si ndio? Lakini kuna moja gumu walikuwa wanaongea, mjumbe alikuwa anasisitiza pamoja na mjumbe mwingine, kuna vitu vingi havijulikani, lakini hii ni assignment sasa kwenu kamati mpya. Vilabu vinatakiwa vijue, vipewe katiba, wajue katiba. Vilabu vinavyocheza ligi ya mkoa, nafikiri huo mnakumbuka Mafinga Academy na vilabu vingine vinavyocheza ligi ya mkoa, Ivambinungu na timu zingine, huwa tulikuwa tunawapa kanuni, si ndio? Tunaiprint, tunakupa kanuni isome ujue. Sasa hapa kuna watu walikuwa wanauliza kwa sababu hivyo vitu hawapewi na hawaelimishwi. Kule tulikuwa tuna vikao na vilabu kwenye mkoa, tunaongea nao sana. Kwa hiyo bwana Kilipa very senior na huko kwenye kamati za ligi na mashindano za mkoa. Kwa hiyo tutaomba please kaa na vilabu upate muda, waambiwe, wapewe, ikiwezekana kupewa kanuni na hata ushiriki wao, na hata vilabu ambapo vimeshiriki kwenye uchaguzi wafufuke, tucheze ligi, ndio. Lakini kikubwa nirudi kwa kamati mpya. Naona nikiangalia sura zote mpya kasoro mbili, ambayo Gift alikuwepo kwenye uongozi uliopita na Kilipa Mwambu alikuwepo kwenye uongozi uliopita, lakini wengine wote sura mpya mmeingia kwenye uongozi. Sasa muonyeshe mabadiliko, hili la msingi sana, kwa sababu kama mkienda chini ni rahisi sana kujiumbua. Gift na Kilipa Mwambu, ndio nyinyi ndio ambao mko kwenye top players. Kuna sehemu nyinyi ya kuwafananisha ipo, na sehemu ya kuwafananisha ni masaa machache kabla uchaguzi kurudi nyuma na masaa machache baada ya uchaguzi kwenda mbele. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima muonyeshe tofauti kati ya hawa na uongozi uliopita. Na tofauti ya kuonyesha sio kwa ubaya, ni kwamba uliangalia ya yule aliyofanya, mimi naongeza nini niende mbele. Ndio tofauti tunaonyesha, kwa sababu hawa wangefanya mabaya, kusingekuwa saizi, isingekuwa kwa demokrasia, ingekuwa kama Iringa vijijini tumesimamia ligi yao, chama cha mpira mkoa, uchaguzi wao, kila kitu tumedominate chama cha mpira mkoa, lakini huku kila kitu walikuwa wanafanya wao, wametupa ushirikiano na mpaka mambo leo yameisha. Kwa hiyo nipongeze kamati ya utendaji iliyopita, lakini pia niwakaribishe kamati ya utendaji ijayo, tushirikiane, tufanye kazi vizuri, na tunaenda kwenye uchaguzi wa mkoa. Kwa tunapoenda kwenye uchaguzi wa mkoa, na sisi msituvunjie nafsi, sababu na sisi tutaingia kwenye kinyang'anyiro hichi hichi kwenye kamati hii. Sasa sio nikija kuomba maswali yale magumu kama Ivambinungu. Kwa hiyo mimi naomba niwatakie heri, tuyamalize hayo kwa amani. Lakini pia kwa vilabu, ila sio kwa wagombea, tumewakawiza sana. Kwa hiyo mtapita kwa katibu wa kamati kidogo, hata vocha 5,000 au chakula 5,000, twende nyumbani. Nashukuru sana.
Kwanza niwapongeze sana kwa uchaguzi na pia niwapongeze waliopata ushindi kwamba wamefanikiwa kupata ushindi, lakini pia niwaeleze kwamba sasa kama anavyosema President kwamba ukipata nafasi sio kwenda kushangilia, ni umepata matatizo, kwa sababu sasa hivi sisi tutahitaji kuona mabadiliko kutoka pale alipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni kazi ngumu umepewa, tunaomba kila mmoja wetu basi awe active kwenye eneo lake ili Mufindi sasa iende mbele, tuache baadhi ya maneno tuendelee. Pia napenda niwashukuru sana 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 uongozi uliopita na hasa mzee wangu Mwamalekela na katibu. In fact kwa kweli Sisi kama mkoa tulikuwa tunaona watu wawili tu ndio ambao wanaendesha mpira. Tuseme ukweli. Yaani katibu na mwenyekiti ndio wao kwa kila kitu. Hatukuona kamati wala nini wala nini. Kwa hiyo naomba sasa hii kamati iliyoingia sasa hivi, hebu myarekebishe yale yaliyokuwepo kwenye uongozi uliopita. Kila mtu tumuone anafanya kazi. Kwa sababu ilikuwa kila kitu Mwamalekela Kilipa Mwamba. Mwamalekela ni watu wawili ndio tunaona. Sasa kwenye mpira kwa kweli hiyo kitu sio nzuri. Mwishoni mtakuja kubakia lawama tu, hawa hawawezi kufanya vitu vyote kama ambavyo mngekuwa wote mnashirikiana yangefanyika. Pia mimi imenisikitisha kidogo, sababu wilaya kama ya Mufindi unatangaza uchaguzi, kuna nafasi zinabaki hazina watu. Ili kitendo kwa kweli kimenisikitisha, na watu potential mpo wengi sana. Yuko ndugu yangu, maelezo yake yamenifurahisha mno yani. Yaani kabisa unamwona kabisa angetakiwa kuwepo kwenye nafasi. Lakini nafasi unagombea, labda mnagombea nafasi mbili watu wawili, nafasi zingine zinaachwa. Hakuna makamu mwenyekiti, hakuna nafasi mbili za kamati ya utendaji, anatokea mtu mmoja, na watu mpo hapo, mpo watu wenye uwezo mkubwa sana. Hii kitu kwa kweli tuiangalie. Sio tu tunakuja kuuliza maswali wakati afu nafasi tunaziacha zina yani ni aibu kwa kweli. Tunatangaza matokeo kwamba Mufindi kuna nafasi hazinajazwa kwenye wilaya kama hii, ni kitu sio kizuri. Nadhani itabidi tukiangalie hizi nafasi zilizobakia tuzijaze kwa nini kwa haraka zaidi. Pia nimpongeze ndugu yangu hapa afisa michezo, kwa kweli ametusumbua, tuseme sio ametusumbua, alikuwa anataka sana tufike kwenye wakati kama huu tuliofika, kwamba ufanyike uchaguzi na mambo yaende sawa. Nampongeza sana, ni mtu ambaye anaonekana kushirikiana naye vizuri, tutakwenda vizuri, tutakwenda haraka sana kabisa. Mwisho mimi nirudi tena kumpongeza Mwamalekela na kuwashauri kamati iliyoingia. Yaani huyu mzee ni mtu wa kumshika. Acheni makando makando yote yale yaliyotokea nyuma, lakini atawasaidia mno kwenye huu mpira wa Mufindi. Kwa hiyo naomba mshirikiane naye ili twende mbele kutoka hapa tulipo. Tusahau yale yote, twende tukafike kwenye sehemu tunayotaka. Kwa hizi niwatakie kila la heri, sehemu na jioni njema.
Asante. Nafikiri wa mwisho atakuwa katibu wangu wa uchaguzi, kama una neno unaweza kuambia.
Niwapongeze tu viongozi wote mliochaguliwa na wajumbe mliopiga kura, zaidi tu kuonyesha na kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi hao mmewachagua, kwa sababu sasa wao wamekuwa nafasi ya kama watumishi kwenu. Kwa hiyo msisite kuwashauri, kuwa chachu, kuwakumbusha pale ambapo mnaona wanaenda tofauti, na zaidi kwa sababu nyinyi ni pati ya viongozi pia, kwamba muwe na subira au muwe na ile hali tunasema hali ya kiwanaume, zamani wa mama, kwamba mwanaume anapopata kitu anakiweka rohoni, alafu anakitafutia, yani anatafuta hili limetoka wapi na kweli ni la uhakika au likoje. Mwanzo ilionekana kuna watu wana hasira sana na uongozi. Ndio maana narejea kwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya kwamba dhambi mliowabebesha viongozi hao kwa kweli mkatubu. Ukweli wa jambo nafikiri mmelielewa kwa kupitia mwakilishi wa serikali. Zaidi hapo ni ushirikiano tu ili mpira wetu uendelee kuwa juu zaidi. Asanteni.
Nimepewa kama mwenyekiti katika uchaguzi ambao unanipa CV kubwa ni huu. Oh, nawapongeza. Na si ajabu sababu kamati ipo, si ajabu nitapelekwa juu. Hata TFF kaa sio mbaya. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana, na kama kuna sehemu ambayo niliteleza basi ni ubinadamu, si ndio? Lakini kwa sababu inawezekana ukali ni sauti yangu nilizozaliwa nayo hivi. Lakini niwashukuru sana na niwaambie hii ni sehemu ya maombi yangu pia. Lakini pia kuna masuala alikuwa anazungumza katibu, kuna sheria nyingi zipo katikati, zingine zimeanzishwa, si ndio? Kwa sababu kuna sheria nyingi zimekuja.
Site kunitumia. Yaani mimi mkinipigia simu hata nauli msinipe. Sasa mimi ni mdau wa mpira pia. Pigie bwana, tuna sheria hizi hizi bwana, hata vilabu vinatakiwa viwe na katiba. Katiba iweje? Tuna katiba, tunataka utupitishie katiba. Hivyo vitu tupo watu ambao mnaweza mkatutumia tukafanyia kazi. Unaona? Mtutumie, lakini pia mimi niseme tu ni kwamba hakuna kitu ambacho huwa kinakuja bila kuwa na ukomavu wa kitu, si ndio? Mimi nipongeze sana mzee wangu. Yaani maneno aliyozungumza, si ndio? Ni busara, ni dawa. Unaelewa? Sasa ni wewe kuamini utafanyia nini na kile ambacho utakifanya. Mimi niseme tu kwa kikao hichi cha uchaguzi nikifunge rasmi na kukaribisha uongozi mpya ambao wao kama watakuwa na utaratibu basi wataendelea, lakini pia kuna utaratibu mwingine wa ambao utaendelea katibu, nafikiri zoezi litaendelea chini yake. Lakini wengine nawashukuru na Mungu awabariki sana, na pia tutafutiane. Mimi pia ni mdau wa ukuu, nakuja mara kwa mara, kwa hiyo tutafutane, tutapatikana. Karibuni sana pia, Mungu awabariki.